Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara inataraji kuendelea wiki hii kwa mchezo mkali wa kisasi pale Azam FC watakapokuwa kibaruani kuvaana na Simba katika mchezo utakaofanyika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Simba ndio watakaoingia kwa tahadhari kubwa ya kufuta aibu na kulipa kisasi cha kufungwa bao 1-0 katika mchezo wa fainali wa michuano ya Mapinduzi uliofanyika visiwani Zanzibar. Tayari kikosi cha Azam FC kimeanza rasmi mazoezi kujiandaa na mtanange huo unaotaraji kuwa mgumu kwa pande zote mbili kutokana na aina ya matokeo yaliyotokea katika mechi za mwisho walizokutana msimu huu, wakati matajiri hao Azam Complex wakitaka kulipa kisasi cha kufungwa bao 1-0 kwenye mchezo wa raundi ya kwanza wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Simba nayo itataka kupoza machungu ya kufungwa na Azam FC kwenye mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi 1-0. Simba watalikumbuka bao pekee la Azam kwenye mchezo huo uliofanyika Zanzibar likifungwa kiufundi na nahodha msaidizi Himid Mao Ninja aliyefunga kwa shuti kali la umbali wa mita 30 na kuhakikishia timu hiyo kutoa taji la pili la msimu baada ya mwanzoni mwa msimu kutoa ubingwa wa ngao jamii kwa kuichapa Yanga. Simba nayo tayari ipo mwindoni ikijifua kwa ajili ya kuwakabili wapinzani wao hao. Kumbuka timu hizo pia zinakutana wakati Azam ikiwa nafasi 4 kwenye msimamo wa ligi na pointi 31 ikizidiwa na Simba pointi 14 na ilipojikusanyia pointi 45 kileleni, huku Yanga ikiwa na ya pili kwa pointi 43. Na sasa ni habari za michezo za kimataifa.